Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia. Kinatibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote, kwa kutibu na kumaliza matatizo yako badala ya kutuliza tatizo na baadaye tatizo lijirudie. Kuna watu ambao wamekuwa na changamoto kubwa sana, hasa wakina mama, tatizo la P.I.D. Tatizo la P.I.D imekuwa ni shida kubwa sana kwa kina mama, hasa kwa kuwa wamekuwa wakitumia dawa sehemu mbalimbali, tatizo linakuwa likitulia na baadaye linajirudia. Na ukumbuke kwamba unapokuwa na tatizo la P.I.D inaweza kukusababishia wewe ukashindwa kupata mtoto, kwa maana kwamba ukiwa mtu mwenye tatizo la P.I.D inaweza kusababishia ugumba, kwa maana ya kushindwa kupata mtoto. Na watu wengi wamepata tatizo la P.I.D hili kwa sababu ya kuishi na baadhi ya maradhi bila kuyatibu kupona. Mfano, P.I.D unaweza kuipata kutokana na kuishi na maradhi ya magonjwa kama ya U.T.I sugu pamoja na magonjwa ya zinaa. Haya yote au fangasi, haya magonjwa ukiendelea kuishi nayo kwa muda mrefu yanaweza kukusababishia wewe ukapata tatizo la P.I.D. Lakini pia kwa utoaji mimba inaweza kusababisha ukapata tatizo la P.I.D. Lakini pia hii inaweza ikatokea tu ikiwa wewe unakuwa unaishi na haya magonjwa na umekuwa ukiyatibu yanajirudia na ukaichukulia kama mazoea ya ugonjwa huu, na mwisho wa siku inaweza kuletea tatizo la P.I.D. Na tunapozungumza tatizo la P.I.D ni mirija ya uzazi kuvimba, kujaa maji, hali ambayo inaweza kusababisha kupata shida ya kansa ama saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kuna watu ambao wamepata shida ya saratani ya shingo ya kizazi kwa sababu tu ya kuishi na ugonjwa wa P.I.D, kwa maana ya kuwa unatibu, unarudia, unatibu, unarudia, kumbe ndani ya mirija ya uzazi inatengeneza infection ambao mchubuko ambao mwisho wa siku inakusababisha wewe ukapata tatizo la P.I.D. Kwa hiyo sasa, kama ni wewe au ni ndugu yako amekuwa akiteseka na tatizo la P.I.D, ni vizuri ukamshauri kwamba atumie dawa ambayo itaweza kumuondolea tatizo hilo kuliko kuliacha tatizo litulie baadaye lijirudie. Mwisho wa siku utakuja kupata tatizo la kansa ya shingo ya kizazi kwa sababu tu ya kuishi na ugonjwa wa P.I.D. Tuna dawa yetu ambayo ni hii hapa ambayo inaitwa Lonzwe. Dawa ya Lonzwe ni dawa ya asili kabisa isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote, lakini tumeiandaa mahususi kwa ajili ya kutibu tatizo la mfumo wa uzazi kwa mwanamke, kwa maana ukiwa na tatizo la fangasi, ukiwa na tatizo la P.I.D, dawa hii ina uwezo kufanya hivyo. Au wakati mwingine kutokwa na uchafu sehemu za siri, uchafu unaweza kuwa na harufu au usiwe na harufu, ama wakati mwingine uchafu huu unaweza ukawa unachanganyikana na damu fulani. Hali hii yote itaweza kutibiwa. Hata kama unapokuwa na mwenzi wako unakosa hamu ya kuwa na mwenzi wako, basi pia dawa hii itaweza kukuondolea shida hiyo. Au unapokutana na mwenzi wako unakuwa mkavu sana, basi ni kwa sababu ya tatizo hili la P.I.D ambalo ukitumia dawa hii itaweza kukuondolea tatizo hili. Kama tunavyosema, kuna watu wengi wamekosa watoto kwa sababu ya hii tatizo la P.I.D. Na tumekuwa tukisema kwamba mtoto wa kwako ni wa kwako, mtoto wa mwenzako ni mtoto wa mwenzako. Kwa hiyo ni vizuri utumie dawa yetu ya Lonzwe ambayo itakurudisha heshima yako kama mama ukapata mtoto. Afya yako ni jukumu letu.
Unaweza kututembelea katika kituo chetu kwa ajili ya tiba na ushauri. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Tuko barabarani kabisa. Kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam wanaweza kufika kwenye kituo chetu kilichoko Mbezi Mwisho, kwa maana ya Mbezi ya Morogoro Road. Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa wataweza kufika kwenye kituo chetu kilichopo Mwanza, maeneo ya Nyakato Buzuruga. Kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu wataweza kufika Maswa, maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce, ndipo kituo chetu kilipo, wataweza kupata tiba ya matatizo yao. Kwa wakazi walioko nje ya Tanzania, kwa maana nchi za kusini mwa Afrika, wanaweza wakafika kwenye kituo chetu au kwenye tawi letu lililopo Zambia, maeneo ya Ndola, Mushiri Bonano, karibu kabisa na kituo cha Darajani. Namba yangu ya simu ni 0752629252. Afya yako jukumu letu.
NSONG'WA Traditional Clinic, afya yako ni jukumu letu.